Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam linawashikilia watu watano ambao wanatuhumiwa kuvunja moja ya ghala la vifaa vya ujenzi maeneo ya Sinza kwa Remi na kuiba vitu mbalimbali vilivyokuwemo ndani ya ghala hilo. Kamanda polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, naibu kamishna wa jeshi la polisi ACP Musa Taibu amesema watuhumiwa hao walipohojiwa wamekiri kufanya uhalifu huo na kwamba sasa wanakamilisha uchunguzi ili kuweza kuwafikisha mahakamani.
Hizi ni mali ambazo zimevunjwa kwenye hayo maghala kwa tarehe tofauti, ikiwa ni pamoja na hizi na vile vyote mnavyoviona kule. Watuhumiwa wamekiri kweli kuvunja maghala hayo na kwamba ni wamekiri kukutwa na mali hizo, na hivi ninavyozungumza tunakamilisha upelelezi, maanake tukitaka tuseme tukamilishe upelelezi kabisa kabisa inaweza ikatuchukua muda kufanikiwa kupata mali yote iliyoibwa, lakini mali mnayoiona hapa inaonekana kama ni robo tatu ya mali yote iliyoibwa.
Aidha, katika tukio jingine, ACP Musa Taibu amesema jeshi hilo linamshikilia Kasim Saidi, mkazi wa Goba, baada ya kukutwa akiwa na madumu 572, kila moja likiwa na ujazo wa lita 20 za mafuta, ambayo walipomhoji mtuhumiwa alisema ni mafuta ya kutengeneza sabuni na hakuwa na nyaraka zozote zinazothibitisha uhalali wake.
Mafuta hayo yanadaiwa kuwa ni ya kutengenezea sabuni na madumu 180 na 180 ambayo haya yako tupu, na kwamba hana dokumenti hata moja ya kuonesha anamiliki kihalali mali zile au ni vipi, mbali na kwamba kwa kweli amezipata katika njia zisizo halali. Tumejitahidi kumtaka atueleze amezitoa wapi, ametugomea, lakini haitamsaidia kwa sababu tunaendelea kupeleleza kama ambavyo tumeweza kupata taarifa za kwamba amepatikana na mali isiyokuwa ni halali.